Naam, ni siku nyingine tena tunakutana ndani ya Sports Gear ikiwa ni Ijumaa ya tarehe 19 mwaka 2024. Tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakudadavulia yale yote ambayo unahitaji kuyasikia, lakini kubwa ni kuhusiana na kauli ya CEO wa klabu ya Simba ambayo alizungumza jana katika mkutano na waandishi wa habari akitoa ufafanuzi kuhusiana na nyota kadhaa wa klabu ya Simba ambao wamekuwa wakizua gumzo katika mitandao ya kijamii. Lakini pia tutakwenda kuangazia yaliyojiri katika vichwa vya habari ambapo leo hii na gazeti la Mwana Sport kama kawaida, lakini pia na gazeti la Champion. Tutakwenda kukudadavulia hapa, niko na Raymond Elias pamoja na Sistinho ambao hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakupa kile ambacho unastahili kukipata. Bwana Raymond, mambo fresh?
Mungu ni mwema shehe.
Na mambo fresh. Jana mkeka ulitiki?
Ah, mkeka kama kawaida.
Eh?
Kama kawaida.
Na Juma mkeka jana.
Sikwambia huku magoli matatu, huku magoli matatu. Mechi moja tu ndio iliniangusha.
Mechi gani?
Ambayo sikuiweka na yenyewe.
Ah, ukuiweka. Na wewe?
Yaani mechi hajaweka afu
Yaani nilitabiri yaani kwenye kutoa tips niliiweka na yenyewe, ila kwenye mkeka wangu mimi niliwasaliti.
Uliwasaliti.
Mi sare yangu imeenda vizuri na nilibeti mechi moja pale www.pmbet.co.tz, nikaweka timu yangu moja pale, mechi moja sare ya 2-2 Misri na Ghana.
Sawa bana, mimi pia ni miongoni mwa watu ambao jana mambo yalikuwa magumu kwa mara nyingine tena. Maana juzi Stars iliniangusha, jana mambo yakawa magumu, lakini bado nina imani. Na magazeti ambayo nipo nayo ndio hivi ambavyo leo hii yanaonekana. Hili ni gazeti la Champion na hili ni gazeti la Mwana Sports. Tupate break fupi, tukirejea tutaenda kuipugia namba moja. Naam, gia namba moja inadhaminiwa na Royal Sports kutoka PMBet, miongoni mwa michezo ambayo inapatikana katika PMBet. Unachotaka kufanya kama hujajiunga na familia ya PMBet, nenda www.pmbet.co.tz, nenda kujiunga na familia yule wa kwanza kushinda zawadi tofauti tofauti, magari, pikipiki pamoja na pesa taslim. Unaweza kutengeneza mikeka yako pale kwa wenzangu na mie, kama mimi ambavyo nimeendelea kuweka mikeka kupitia PMBet, ukajishindia zawadi ambazo nimekutajia hapo. Bana Raymond pamoja na Elias, jana tumemsikia Raymond pamoja, unajua ile jina hili ngumu sana lakini nitalikariri.
Raymond pamoja na Elias.
Pamoja na Sistinho. Kumbe upo makini, safi sana. Kinachonifurahisha kumbe unafuatilia, uko hapa, uko mbali. Nikajua unafikiria kwa nini eh?
Mimi ukimsikiliza Petro Mzigo, yeye alishawahi kunikaimisha uhariri.
Kwamba
Kwa hiyo kila kitu ambacho mtu anakisema, mimi ni mhariri na hariri editor.
sawa, mhariri ni. Kwa hiyo unakuwa unasikiliza kwa makini vijana wanafanya kazi.
Ukitoa boko hapa TCRA ukipaki hapo nje. Si tumefungiwa?
Sawa bwana.
Aendelea.
Raymond pamoja na Sistinho. Ya, tumemsikia jana CEO wa klabu ya Simba akiweza kufafanua kuhusiana na mkataba wa Saido, lakini pia na kile ambacho watu wanasubiri kukisikia kuhusiana na Clatous Chota Chama. Dirisha limefungwa, lakini ameweka wazi kwamba Saido ni kweli bado yupo Simba, lakini msimu huu ni msimu wake wa mwisho. Huenda kile ambacho kinazungumzwa kwamba ikawa ni kweli kwamba bado kuna mvutano kuhusiana na contract yake.
Yeah, na so sio peke yake Imani Kajula aliweza kutanabaisha hilo. Kumekuwa na taarifa za ndani ni kwamba Benchika so muumini sana wale namba 10 wawili wanaocheza ndani ya klabu ya Simba, nikiwa namzungumzia Saido Ntibazonkiza pamoja na Clatous Chota Chama. Amekuwa so muumini mkubwa na Chama tunajua nini kilitokea, alisimamishwa kwa makosa ya kinidhamu yeye pamoja na Nasoro Kapama, na kulikuwa na ukimya mkubwa kwa sababu aliitwa kwenye kamati ya nidhamu, waliachiwa wafanye wanachoweza wao kufanya, na baada ya kimya kirefu sio Imani Kajula amekuja kutanabaisha kwamba baada ya muda mfupi kutakuja na kauli ambayo itakuja kueleza hatima ya Clatous Chota Chama. Lakini ukija kuzungumzia sasa hivi hauwezi kujua nini ambacho anaweza kufanya, lakini baada ya muda mfupi nafikiri hatima yake itaweza kutanabaishwa, na imekuwa ni kiu ya kila mwana Simba kujua, je, wanaendelea na Clatous Chota Chama au ndio hivyo wana part ways.
Inaendelea.
Kwa nafikiri ni jambo la kusubiri na kuona itakuwaje.
Bwana. No, ni yeah.
Yeye ni CEO, ni CEO na yeye ndo anajua, ana link ya kati ya administration na wachezaji. Kwa hiyo mashabiki wakiuliza kwamba mchezaji fulani labda au kocha akiuliza mchezaji fulani status yake ya mkataba ikoje, labda anahitajika zaidi au hahitajiki zaidi, yeye ndo anayejua. Kwa hiyo ni hapo ni kama amejibu tu ile mijadala ambayo ilikuwepo mitandaoni. Mijadala ambayo ilikuwepo mitandaoni mingi sana ilikuwa inahusu status za mikataba za Clatous Chota Chama na Saido Ntibazonkiza, si ndivyo?
Yes.
Saido yeye alikuwa anahusishwa mkataba wake kumalizika mwishoni mwa mwaka jana, si ndivyo? Lakini ukienda kwa Clatous Chota Chama yeye alikuwa anahusishwa kutaka kuondoka Simba Sports Club. Kwa hiyo kuja hadharani ya kutoa kauli ina maana tayari ni kama ana clarify kitu ambacho mjadala ambao uko mtandaoni. Na mimi ukiniambia kwenye hiyo clarification ambayo kaitoa Imani Kajula, Yupo sahihi kwa sababu ni kama anapunguza ile mijadala ambayo ipo. Na ukiangalia Saido Ntibazonkiza na Chama kwa msimu huu ni kama wameanza hapo slow sana, japo namba zao pia bado sio mbaya sana, kwa sababu ukiangalia Saido kwenye msimu tayari ana goli 4, msimu umefika katikati, na msimu jana zaidi ya nusu ya magoli yake aliyafunga ngo ya pili. Kwa hiyo bado mimi naamini kwamba Saido na Chama bado ni watu muhimu sana. Msimu jana unaisha, wao ndio top creators wa ligi, sio wa Simba, top creators wa ligi. Saido yeye ali create magoli 12 kama sikosei, then akafunga magoli 17, si ndivyo? Akiwa sawa na Mayele. Unaenda tena kwa Clatous Chota Chama, yeye ka create magoli 13 kama sio 14. Umeona? Hiyo Afka kafunga, ana double digit pia kwenye kufunga, si ndivyo?
Yes.
10 kama sio 9. Kwa hiyo kupata watu kama hao ni kitu kigumu, na kuwakatia tamaa watu kama hao ndani ya hii miezi 6 ambao tunasema hawajaperform vizuri pia ni sio kitu kizuri. Bado mimi naamini kwamba wale wachezaji wa daraja la juu. Kwa hiyo bado naamini klasi yao bado inaweza kuwa bora zaidi ya wachezaji ambao wapo Simba, na wachezaji walioletwa Simba ukiwaangalia majina ambayo yameletwa au washambuliaji wawili wapya, ukiwaangalia huko walikotoka walikuwa na numbers, lakini kuja kuadapt kwenye mazingira mapya pia ni kitu ambacho ni kitendawili. Kutegua ni wao, lakini kitu ambacho kinaweza kikategua vizuri ni kama kweli waliweza kufanyia scouting sahihi. Kwa hiyo mimi naamini bado Saido na Chama ni wachezaji muhimu Simba, top creators wa Simba, lakini bado pia naamini wana Simba hawana haja sana ya kuhoji status zao za mikataba. Viongozi wanaendelea kutoa clarification.
Kwa bado wanahitaji kuendelea ndani ya Simba.
Yes, wanahitajika kuendelea ndani ya Simba.
Yeah, nafasi yao bado ipo kwa sababu ukiangalia in terms of numbers, sidhani kama kwenye ile creation role kwa sasa hivi kwenye ligi kuna watu ambao wanafikia levels ambao wao wamekuwa wakizitoa numbers ambazo wamekuwa wakizifanya through and through. Chama ni almost msimu wake wa nne anautafuta na amekuwa akifanya hivyo kwa ubora mkubwa. Kwa nafikiri in terms of numbers, in terms of quality, they are still up there. Lakini hivi vitu ambavyo vinakuja kuwafanya mikataba yao iweze kuwa katika matatani ni vitu ambavyo ni vya nje ya uwanja. Kwa nafikiri as time flies tutakuja kujua, lakini pia CEO ametanabaisha kuhusiana na status ya mkataba wa Saido Ntibazonkiza ambao watu wengi walikuwa na hoji mkataba wake umetamatika, kwa sababu wakati anatoka Geita watu wengi walikuwa wanajua alisaini mkataba wa mwaka mmoja, lakini CEO amekuja kutanabaisha kwamba mkataba ambao walisaini na Saido Ntibazonkiza ulikuwa ni mkataba wa mwaka mmoja na miezi 6.
Mkataba wa mwaka mmoja.
Kwa hiyo hiyo inatanabaisha kwamba atakuwepo mpaka pale msimu utakapotamatika ligi ya msimu huu. Kwa hiyo nafikiri kwa wale watu ambao walikuwa na wasiwasi kwamba inawezekana wakampoteza Saido na Chama kwa wakati mmoja, nafikiri CEO amekuja kuclarify hicho kwamba Saido yupo mpaka pale msimu utakapotamatika na zile burudani ambazo amekuwa akizitoa zitaendelea mpaka pale msimu utakapotamatika. Na wakati msimu unatamatika, hapa katikati bado kuna negotiation ambazo zinaendelea za ndani kabisa, zinasema Clatous Chota, Saido Ntibazonkiza anataka mkataba wa miaka 2 ndani ya klabu ya Simba Sports, lakini wao wanasema tunaweza tukakupa mkataba wa mwaka mmoja.
Bazokiza. Miwili.
Kwa hiyo there's still a room for negotiation, na inawezekana akaongezewa mkataba wa miaka 2 mmoja au lolote inaweza katokea. Kwa hiyo nafikiri ni jambo la kusubiri na kuona mpaka msimu utakapotamatika, lakini kwa sasa Saido bado yupo Simba.
Kwa sasa Saido bado yupo Simba. Kocha wa zamani wa Young Africans, Azam FC, George Rwandamira amemzungumzia striker mpya wa Simba kwamba Simba imepata mali.
Yupi? Wapo wawili
Fred na bwana nani?
Fred, nimeiona story lakini pia hata ukipita kwenye website ya www.pmtv.co.tz nimeiandika.
Fred, yes. PMTV.
Ni comment positive. Mi comment akitoa mtu ufundi kama hiyo kwa mtu ambaye amemuona na naichukulia positive sana, kwa sababu sidhani, sijui ndani ya Simba wao, lakini sidhani kama kuna mtu wa Simba ambaye alienda akafanya scouting sahihi kwa Fred. Kama yupo wamejitahidi, napiga makofi, lakini mimi kwa sasa hivi nitaondoka na kauli ya Lwandamina. Kwa nini naondoka na kauli ya Lwandamina? Lwandamina anajua mazingira ya Tanzania, ameshafundisha Yanga, ameshafundisha Azam, si ndivyo?
Azam.
Anajua mazingira ya Fred anavyocheza kule Zambia, si ndivyo? Alivyocheza kwenye ligi ya Zambia. Kwa hiyo alichokiona kwa Fred akaona na akarelate na mazingira ya mpira wa Tanzania, akaona huyu akienda ataadapt, ndio maana akatoa comment hiyo. Kwa hiyo nikiondoka na comment hiyo, naamini kwamba kabisa ni comment positive kabisa, kwa sababu hakuna scouting sahihi ambazo siku hizi zinafanyika. Kwa hiyo mtu wa kule akisema akija huyo huku ambapo yeye pia huyo kocha alishawahi kufanya kazi, naweza nikachukulia kitu positive na kinaweza kuwa faida kwa Fred.
hivi, kulikuwa kuna uwezekano akatoa comment negative?
Yes, inawezekana kwa sababu si hahusiki naye. Yaani pale vile ilitakiwa tu aseme kwamba anaweza.
Lwandamina hivi ni taifa gani?
Yes.
Ni mtaifa gani?
Ni Mzambia.
Zambia.
Na yeye alikuwa na uwezo wa kusema kwamba Fredi ni
Fredi
Ivory Coast.
Mcameroon, Ivory Coast, Afrika Magharibi huko, si ndivyo?
Yes.
Amecheza Zambia,
Yes, anacheza ligi ya Zambia.
amecheza.
Yes, nikichukua hiyo perspective kwamba anaweza kutoa negative comment, ni kwamba yeye anaweza kutoa, yeye si mtu wa ufundi. Yeye anaweza kusema kwa nilivyomwona huyu kule hawezi kusurvive. Tushaona makocha kama wakisema vitu kama hivi, makocha wengi sana. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Lwandamina kama kweli katoa comment positive kama hiyo, naamini inaweza kuja kutokea.
Wanasema tuache muda uwe jaji, kwa sababu huwezi mimi kwangu siwezi nikamjaji Alfred kwa sababu sijamuona akicheza ndani ya ligi ya Tanzania. Inawezekana huko alikotoka ligi kuu ya Zambia amefanya makubwa, lakini nitataka kumuona akiwa kwenye uzi wa Simba Sports anafanyaje, anachezaje, link up yake ikoje. Nafikiri na hicho kitu kinatakiwa upate muda. Sitamjaji kwa mechi moja mbili mpaka tatu, lakini nikimwangalia tu vizuri nitakuja kukupa jibu kwamba naungana na Lwandamina au ndamkataa Lwandamina, kwa sababu kauli za watu wa nje mara nyingi mimi huwa haziniumizi kichwa. Sawa ni mtu wa ufundi, lakini na mimi na jicho langu ambalo nitahitaji kumuona, je, ataperform katika levels ambazo mimi nahisi anatakiwa kuperform, levels ambazo striker wa klabu ya Simba anatakiwa kuwepo. Kumbuka ametoka kuondoa magoli 7, magoli 8 ya John Otos Baleke, lakini wameingiza mtu ambaye huko pia ameshafunga magoli zaidi ya 9.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri nahitaji kumuona kwamba aliyeondoka ni dhaifu kuliko aliyekuja, kwa sababu naamini ndio inatakiwa kuwa hivyo, kwa sababu ukitoa magoli 8 umeingiza mtu mpya, na maana anatakiwa aje kufanya bora kuliko alichokifanya Jean Othos Baleke. Inawezekana sio kwenye kufunga tu, hata ile overall play yake ni nzuri. Kwa hiyo nafikiri nahitaji muda kuweza kujua kwamba is he a really good player kama Lwandamina anavyosema.
So far hata comment ya Lwandamina pia haijafanya conclusion.
Yes.
Na mimi nimeisupport kwa sababu haijafanya conclusion kwamba huyu makocha wengine wakitoa comment utasikia wanasema huyu anakuja kumaliza top scorer. Yeye kasema atakuja kwa namna alivyomuona yeye. Ukisoma story vizuri ipo kwenye website yetu ya PMTV www.pmtv.co.tz. Ukisoma vizuri hakuna sehemu ka conclude, ila katoa mtazamo wake kulingana na namna ambavyo amemuona anapocheza ligi ya Zambia na yeye experience yake kwenye ligi ya Tanzania kama kocha.
Vile ambavyo anafahamu pia.
Kwa hiyo anaona anaweza kaadapt.
Hivi sisi inawezekana ligi ya Tanzania, Lwandamina mara mwisho amfundisha Tanzania mwaka gani?
2019.
19. Hivi inawezekana yani bado tupo katika ile system ambayo tulikuwa tunacheza 2019. Yaani ligi yetu bado yani ushindani upo vile vile.
System kwa maana gani? Ushindani. Of course ushindani uko vile vile.
Haujaongezeka wala kupungua.
Ushindani kuongezeka una upimaji na kupungua una upimaji.
Mimi nadhani tuachane na hilo. Hapo hapo kuna kitu nimekinoti kwa namna ambavyo Jean Baleke alivyokuwa anampa changamoto Stephane AZIZ Ki kwenye vita ya ufungaji bora. Ni wazi sasa Azizi ni kama anaweza karelax kutokana na ile nani ambayo ilivyo, maana Jean Baleke alikuwa na magoli 8, yeye alikuwa na magoli 10.
Kwenye football there is no time to relax kaka.
Anaweza kaja kuibuka mtu kama Saido kama kilichotokea msimu uliopita.
Yani Saido msimu uliopita akaja kupiga double digits kwenye yani kuna zile mechi tatu za mwisho amepiga almost goli 8 mpaka 9.
Goli 5 kwenye mechi moja.
Kwa nafikiri it's yani hamna muda wa kurelax unapocheza, hasa kwenye hivi timu vilabu vikubwa ambavyo muda wote vinakupa constant pressure. Ukumbuke Ally Kamwe anakuja anatoka public anasema AZIZ Ki ni top scorer wa ligi msimu huu. Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani sio yeye tu pressure na wewe, hata wale watu ambao wapo ndani wanaamini kwamba anatakiwa top scorer, anatakiwa kumaliza kama top scorer. Inawezekana akawa mshindani wake wa karibu ameondoka, lakini Fei pia bado yupo naye pale, ni mtu ambaye anamkimbiza kwa karibu. Kwa hiyo haimpi urahisi kwamba yeye tayari atamaliza kama top scorer. Kuna watu ambao huwa wanaibukia raundi ya pili huko na wanaweza kafunga magoli mengi. Kwa hiyo nafikiri there is still room.
Lakini pia mimi siamini kama Ki Aziz ni yani tunapaswa kumshindanisha kwenye ufungaji. Yani in nature Ki Aziz yeye ni creator. Hata ukiangalia kwenye kikosi cha ukiangalia hata kwenye kikosi cha Burkina Faso, yeye kawekwa namba 10, so mshambuliaji wa mwisho.
Kwa namna Yanga inavyocheza kwa sasa kila mtu yani.
Ukiangalia kwenye kikosi cha Yanga, kwa nini Ki Aziz anafunga? Kwa nini magoli anachangiwa kutoka sehemu zingine? Ni kwa sababu hakuna yule striker. Kwa hiyo Yanga inaamini kwamba si hatuna striker tukafunge sisi, si ndivyo? Sasa hivi amekuja striker, kwa hiyo bado mimi nitaamini role mama, yani ile jukumu mama la Ki Aziz, bado sitamdai kwenye kufunga. Yani mpaka hapa sasa hivi kashaniridhisha. Nitaamini na nitamdai zaidi kwenye creation ya chances. Yani zile key pass anazopiga, assist atakazozitoa, chances atakazotengeneza ndio sehemu pekee ambapo mimi nitamjaji Ki Aziz. Siwezi kumweka kwenye vita ya top scorers.
Nafikiri hizo hopes haziibua yeye mwenyewe AZIZ Ki. Sidhani kama ligi wakati inaanza kabla Yanga hajacheza mechi yoyote, kuna mtu alikuwa anawaza kwamba okay, this season AZIZ Ki anaweza kageuka kuwa top scorer. Nafikiri hizo hopes zimeanza kutokana na ligi ilivyokuwa ikiendelea, na sio dhambi.
kwa kiungo mshambuliaji kuwa top scorer, kwa sababu tumeona msimu uliopita Saido Ntibazonkiza is naturally ni kiungo mshambuliaji, ni namba 10, alitai magoli pamoja na Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo inawezekana ikatokea, japokuwa kama alivyozungumza Sistinho Martin kwamba jukumu mama la Aziz Ki ni kutengeneza nafasi, ku create, kuwa creator in chief.
Tengeneza.
Kwa hiyo watu wasije wakawa wameondoka na ile wameondoka na mentality kwamba msimu huu Aziz Ki anatakiwa kuwa top scorer, kwa sababu naturally he's not a striker, lakini japokuwa anaweza akafunga.
Asipokuwa tutamlaumu. Yaani itakuwa ni
Yeah, na kuna watu ambao tayari wanazo hizo mindset kwamba lazima awe na hivi, kaondoka Baleke koni lazima awe top scorer.
Sawa bwana, wacha tu utazame ambayo yameandikwa katika magazeti ambayo tunayo mezani hapa katika studio za PMTV, gazeti la Mwanaspoti pamoja na Champion. Tukianza na gazeti la Mwanaspoti linaandika, uko tayari Raymond?
Always ready.
Okay, sawa. Okra, tulieni muone kazi. Gamondi ambebesha mzigo mzito.
Na ni mzigo mzito sana, yani ni mtego na ni mzigo mzito kwa sababu naturally Gamondi ameshawahi kutoka na ku clarify kwamba ana enjoy zaidi kucheza na viungo wengi ambao wanacheza ndani.
Umesikia hii?
Na naturally Augustine Okrah anapenda kuoperate katika wide areas. Kwa hiyo ana mzigo mzito wa kumfanya Muargentina, Muamerika Kusini kubadili msimamo wake katika kile anachokiamini na kumfanya aanze kutumia watu ambao mara nyingi wanacheza wide.
Muamini.
Morocco alikuwa anacheza mara chache chache, Okrah na kazi kubwa ya kufanya, yeye anataka awe regular, yani kuvunja ile map na kuhakikisha yeye ni moja kati ya regular starters ndani ya kikosi cha Young Africans.
Sawa, ishu ya Saido Chama ipo hivi. Mabosi waanika kila kitu, Benchika piga hesabu upya.
Sio sikasha clarify na story yetu ya
si ndio hiyo nafikiri ndio
Ya,
kwanza.
story ya kwanza.
hii tushai nani, sawa. Kagere ampa kicheko Zahera. Kagere ameenda zake Namungo. Lakini amempa kicheko, inaandika hivyo Mwanaspoti. Tubaki hapo hapo si.
Zahera ndo kocha mkuu wa Namungo.
Kwa amempa kicheko.
Hivi unaweza kuamini hadi Elvis Rupia ameondoka Singida?
Sawa, Stars imezingua, nafasi bado ipo. Yeah, nafasi bado ipo kwa Stars.
Kwa hiyo nafasi bado ipo.
Nafasi bado ipo kwa sababu tukishinda mechi mbili zina alama 6.
Una uhakika wa kushinda hizo mechi?
Kwa nini siwezekane yani?
Hamna mwenye uhakika kushinda mechi yoyote.
Mimi naamini kwamba bado sisi ni underdogs mbele ya Kongo, mbele ya Zambia. Kwa nini? Hizo timu kabla hata ya Morocco, hizo timu zenyewe bado zilikuwa zinatuzidi parefu sana. Au Zambia unawasema AFCON wao wameshiriki mara 20 mpaka sasa hivi na tayari ni mabingwa mara moja. Au Kongo unawasema AFCON wao wameshiriki mara 19 na ni mabingwa mara moja tayari, mara mbili tayari, japo ni miaka ya nyuma kidogo, lakini bado
Ya nyuma yes.
Kipindi inaitwa Zaire.
ukichukua hilo tayari ni daraja ambalo wameliseti wao tofauti na sisi tulipo. Kwa hiyo bado mimi siamini kwamba Tanzania tukifungwa na Zambia, tukifungwa na Kongo bado eti tutajiblame sana.
Si ndo kwanza AFCON ya tatu hii.
No, lakini tuna deni ili tuweze kuwafikia hao, si ndo lazima tuwafunge. Kwa hiyo lazima tujitahidi, tuwe na njaa ya mafanikio ili tuweze kuwafikia hao.
Ulimsikia Adel Amrouche anachokwambia? Alikwambia hii AFCON sisi tunaenda kutafuta experience. Yaani ni sehemu ambayo tunaenda kutafuta experience kwa ajili ya kuende, yani ili tuanze kuwa na progress.
Experience.
Kwa hiyo na sidhani kama tunatakiwa kuwa na pressure kubwa ndani ya timu yetu. Kuna watu tayari vichwani mwao wanaamini kwamba
Lakini sasa kumaliza kinyonge hivyo.
Unakumbuka World Cup 2018 kuna watu walikuwa wanatafuta experience. Nikwambia ni timu ya taifa ya wapi? Ilikuwa ni timu ya taifa ya Marekani na timu ya taifa, timu mbili za taifa na ya Japan.
Austria,
Wao walikuwa wanatafuta experience kwa ajili ya World Cup zijazo. Ukiangalia project ya USA ambayo ilianza kule Russia kwenye World Cup, ilikuwa inashindana hao kina McKennie, si ndio? Kina Wilson.
McKennie, wakina Musa
Wale wote walikuwa wanashindana, walikuwa wanaandaa kwa ajili ya World Cup inayokuja 2026. Wakati unajiandaa, wakati una experience, onesha progress, yani onesha kwamba unaendelea. Sio kwamba eti unajifunza wakati bado umesimama tu hapo hapo, hamna. Onesha kwamba mimi nataka nijifunze, lakini onesha progress kwamba leo nina hatua hii, kesho nimepiga hatua. Sasa wewe uko pale pale afu bado unasema unajifunza, unajifunza nini?
Hivi Sistinho, kwa ufupi, tournament iliyopita AFCON 2019 Tanzania kuondoka na point yoyote?
2019 haijawahi kuondoka na point kwenye tournament.
Yeah. Ndio nauliza, mfano ikitokea tena msimu huu kwenye hii tournament Tanzania haijaondoka na point yoyote, ina maana itakuwa ni total failure hizi project ambazo zote zimefanyika, au tayari tutakuwa na experience na exposure
Na naamini 2019 kwa sababu mara ya mwisho kabla ya hapo walifuzu 1980. Naamini 2019 ndo kama tulikuwa tunaanza upya.
hii hapa.
So 2019 kufuzu tu ilikuwa tayari ni ushindi. Hapo ndo tulikuwa tumeenda kujifunza. Mwaka huu tulitakiwa tu set goals zenye point at least draw 2 au point 3 1. Kidogo ndo tungesema tuna progress. Tukitoka na 0 hatujajifunza kitu.
Sawa, bosi mpya Ihefu aanza mikwara. Bosi mpya.
Ni nani?
Wewe leo bosi mpya.
Si Maxime.
Bosi mpya.
Boss kwa upande wa benchi la ufundi Maxime, lakini kwenye utawala ni yule aliyetoka Singida, yule CEO.
Yes. Sawa, bosi mpya EF aanza mikwara, ndivyo ambavyo Mwanaspoti tunamaliza nalo katika yaliyoandikwa juu, na hivi ndivyo ambavyo linaonekana.
Wanakuaga na mikwara hivyo hivyo.
Na tukiamia gazeti la Champion, picha kubwa bwana ni striker jipya la Young Africans. Akiwa anaonekana hapo na jana niliona akiwa anasema kwamba anakuja.
Kinda wa miaka 29. Kijana wa miaka 29.
Anasema anakuja kuwapa furaha Yanga. Gamondi ampa mechi mbili faster.
Katika mechi 7 za mwisho.
Nilitegemea kama ni dirisha dogo na ni muhimu kuja, nilitegemea awe tayari yupo kambini ili kuanza kucompete for number. Akija ni ina maana atakuwa na compete for number wakati watu tayari washachanganyika.
Si Juma alikuwa ananipenyezea pale, anasema kuna mechi Young Africans itacheza kwa ajili ya kuona striker huyo vipi vipi.
Gamondi amempa mechi mbili faster. Huenda ndio miongoni mwa hizo ambazo.
Kuna mechi za kirafiki mbili ambazo wanataka kumuona striker wake.
Sawa, mastaa wapya Simba wapewa mikataba migumu, wawekewa mtego wakizingua panga kuwatembelea.
Master hao waliosajiliwa dirisha hili.
Mastaa wapya.
Wakina Babaka Sarr.
Kina Baba Rosa. Gamondi amkimbiza Okla ufukweni. Ile ile tuliotoka kwenye gazeti la Champion, lakini beki
Yanga wana program ya ufukweni na ni program kwa ajili ya kipindi hichi timu ikiwa ni kama pre-season like timu nyingi za taifa zipo kwenye AFCON, kwa hiyo hakuna programu ambazo zinaendelea za mechi za ligi, kwa hiyo wao wanaendelea kujiandaa kule Koko.
Nafikiri moja kati ya vilabu ambavyo vina intensity kubwa ndani ya NBC Premier League nafikiri ni Young Africans, na intensity inahitaji mtu ambaye mwili uwe fit, inatakiwa unafanya mazoezi muda wote. Young Africans wanakimbia muda wote, wana energy. Energy inapatikana wapi? Twende tukaitafute beach. Na Yanga wanawapiga gap sana watu katika hiyo eneo, ni kama watu wamelichukulia poa body fitness. Wamekuwa wakilalamikiwa klabu ya Simba kwamba hawakuwa fit, na Okla ameshapita ndani ya klabu ya Simba, tulimuona, so mtu ambaye ni mtu wa kukimbia muda wote, ni mtu ambaye ana peak moments. Kwa hiyo Gamondi anataka kumpika kuwa mmoja kati ya watu ambao anaweza akawatumia ndani ya klabu ya Young Africans.
Sawa, beki kisiki Yanga anusurika panga. Beki kisiki.
Si yule Gift.
Gift.
Gift
Kumbe Gift ndio beki
Kwa
amepona.
kisiki.
nilivyomuona kwenye Mapinduzi naamini bado ana nafasi ya kucompete for number, so mtu akukatwa moja kwa moja kabla mkataba wake hujaisha.
Ana nafasi. Sawa, hii bana imenifurahisha hii ya mwisho mwisho hii kabla hatujachana na gazeti la Champion imenifurahisha. Nasema Msuva, Kongo, Zambia wana pointi zetu. Hii mimi imenifurahisha. Nilikwambia hapa alama 6.
Mentality. Yaani mchezaji mmoja akiwa na mentality kama hizo, timu ikiwa wote kwa pamoja wakiwa na mentality kama hiyo, ina maana as team wanazihitaji hizo alama, lakini sidhani kama wachezaji wote wa Stars wana mentality kama za Msuva.
Hii 6. Na mimi kwa sababu Msuva ni mchezaji ana experience, atawalisha hii wenzewe.
Asa atawalisha mwenyewe Msuva, yeye ni finisher, si ndivyo?
Atawalisha. Ataambia jamani, hizi tunaweza tukachukua.
Kwamba ataambukiza mentality kwa wenzake.
Ndio ataambia jamani bwana
Siamini kama ni wote ambao wana mentality za kushinda. Yaani Msuva
Tuamini basi kwanza sisi huku nao wataamini huko.
kweli?
Mimi nimeamini, wewe.
Mimi siamini.
Mimi naamini tuna point.
Sawa bwana, hivyo ndivyo ambavyo lina
Naamini kuna sehemu tutapata point. Siamini kama tutatoka na point 0.
Sawa, hivi ndivyo ambavyo linaonekana gazeti la Champion katika kurasa zake ama katika kurasa yake ya mbele, na picha kubwa ikiwa ni striker mpya wa Young Africans. Na hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza katika gia namba 1. Sasa ni wakati wa kwenda kupata break fupi, tukirejea tunakwenda moja kwa moja kimataifa na itakuwa ni gia yetu namba 2. Naam, kama kawaida tunapaa kimataifa, tutaangazia pia ambayo yameandikwa katika magazeti ambayo nimetoka kusomea hapa katika habari zile za kimataifa, lakini kukumbusha habari njema ni kutoka PMBet. Kama hujajiunga, mimi hapa kaida yangu ni kukukumbusha wewe kujiunga na familia ya PMBet, www.pmbet.co.tz, ili uweze kujishindia zawadi tofauti tofauti. Watu wanajishindia magari katika michezo ya Rowin, watu wanajishindia pesa taslim, pikipiki. Ni wewe sasa wakati wako kujiunga na familia ya PMBet ili uweze kushinda kitita cha pesa, lakini pamoja na zawadi ambazo nimetoka kukutajia. Na kimataifa bwana, kwenye ambapo yameandikwa hapa, gazeti la Mwanaspoti linaandika vigogo Ulaya vyajumuika vita ya saini ya Phillips.
Calvin Phillips.
Yes, vigogo wamejumuika.
Mchezaji ambaye
Mchezaji ambaye ameshindwa Man City.
Lakini vigogo Ulaya wanajumuika, ni vita yani.
Vigogo Ulaya. Of course ukiangalia performance yake chini ya Marcelo Bielsa, Leeds, ukichukua ile performance ya Leeds ya Kalvin Phillips ni mchezaji mzuri sana, lakini kushindwa kucompete namba mbele ya Rodri ni kitu ambacho kimekatisha tamaa malengo yake kwenda mbele.
kuna muda anaanza hadi Lewis kuliko yeye.
Yes, hadi Rico Lewis anaanza mbele yake. So naamini mchezaji ambaye anahitaji kurefresh na sehemu za kurefresh sidhani kama ni kwa vigogo.
Anatakiwa aanze kwenye Leeds like team. Yaani kama West Ham hivi, timu ambazo ni za chini lakini zina project ambayo kesho ina malengo. Mfano Brighton, mfano labda Aston Villa ya Unai Emery. Like, yani ukianza kwenye hizo teams like ndio unaweza kurefresh vizuri. Lakini naamini ni mchezaji mzuri, ni kiungo mzuri sana.
Sawa, ndio mwisho. Umeelewa ndio mwisho maana yake nini?
Mimi nimeona picha kwa mbali na uwe mwisho aondoke.
Bwana, hapa inaonekana picha ya Martial hivi. Ngoja nimuoneshe Raymond. Umeiona?
Ifike muda iwe mwisho.
Umemkataa.
Kwa sababu wakati anakuja kutoka AS Monaco, performance yake ya kwanza, mechi ya
Sawa, eh?
Alikuwa Golden Boy duniani.
kwanza, na Golden Boys wengi sana wamefeli wakina Pato. Nafikiri wakati anakuja mechi ya kwanza dhidi ya Liverpool, anaingia, anamtoa, anamkataa Skrtel, anafunga goli, anafunga moja kati ya magoli bora kabisa. Watu wengi waliamini kwamba is one of the top top players, lakini ameshindwa kulive to ile expectation ambayo alikuwa anaonyesha. Ni mtu ambaye amekuwa in and out, in and out. Ni almost mwaka mmoja na nusu Anthony Martial hajamaliza dakika 90 akiwa anachezea jezi akiwa anaitumikia timu ya Manchester United. Mtu kama huyo sidhani kama anaweza kumkeep. Ni mtu ambaye msimu ambao aliperform vizuri, nafikiri ule msimu ambao kocha alikuwa Ole Gunnar Solskjaer ndo alipiga 10 plus goals. Watu walikuwa wanahisi kutakuwa na mwendelezo, lakini amegoma kutoa mwendelezo. Talent ipo, lakini sidhani kama anaweza kaionyesha akiwa ndani ya klabu ya Manchester United. Ni klabu ambayo inahitaji mtu ambaye anaweza kahandle pressure, mtu ambaye ana stick kwenye his business, mtu ambaye hana majeruhi mengi, lakini Anthony Martial yeye amekuwa akienda opposite. Kwa hiyo nafikiri ni time ya yeye kwenda kuondoka, kwa sababu alitolewa kwa mkopo Sevilla, akarudi United bado akashindwa kuperform. Nafikiri option iliyobaki ni kucut ties na yeye aende anapopajua.
Sawa. Champion ambapo tunamaliza nalo katika habari za kimataifa linaandika Xavi, nitapaki mabegi kama wachezaji hawanitaki.
Sipokuwa kuna tetesi.
Mpaka sasa hivi mimi naona ameshachelewa kama nikupake mabegi.
Sipokuwa kuna tetesi.
Msimu huu hawezi kuchukua tena La Liga. Sioni kama anaweza kuchukua kombe lingine. So far Copa del Rey yupo nusu finali. Juzi katoka kutoka kuikosa Supercopa. Sidhani kama ni kocha wa type ya Barcelona, ni developer.
Sawa bwana, hivyo ndivyo tunamaliza ndugu zangu. Mimi niwatakie siku njema. Bila shaka weekend inaanza leo eh? Weekend inaanza leo na
Ya, kaka.
Hiyo ni mentality ya kama una pochi nene.
ya nini?
Sisi wenye pochi nene tunaamini kwamba kila siku ni weekend.
Mimi naokota leo usiku wewe, naenda naweka mkeka pale na PMBet, AFCON inaendelea kule. Kesho naamka vizuri.
Kwa nini uamini sasa? Kama ukweli unatumia PMBet, kwa nini uamini kwamba weekend ni siku mbili kati ya wiki?
Weekend eh. Sasa Jumatatu mpaka Ijumaa ni siku za kazi.
Watu wanaotumia PMBet wote, sikiliza, sikiliza, wanaotumia PMBet wote wanaamini kila siku ni weekend.
Jumatatu mpaka Ijumaa ni siku za kazi bana.
Si unashinda mkeka?
Kwa hiyo kazini uendi. Sawa bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza Sports Gear. Weekend inaanza leo kwa mujibu wa mimi. Kwa mujibu wa Sistinho yeye kupitia PMBet, kwa kuwa kila siku anashinda, kila siku kwake yeye ni weekend. Nilikuwa na Raymond Ellis pamoja na Sistinho, tukutane wakati mwingine tena.